Karibu sana, karibu sana kwa ibada ya siku ya leo. Natumai uko sawa, Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Wananiitwa Onyango Erick, nimebubujikwa na furaha kukualika katika ibada ya siku ya leo. Najua Bwana anaenda kusema nawe kwa njia ya ajabu sana. Nimekuwa nafunza somo nyingi sana, lakini kuna somo ambaye ningependa uweze kutafakari. Somo ya leo ni kukuwezesha ufanye uamuzi mwafaka. Unajua tunaishi nyakati za mwisho, na maandiko inasema nyakati za mwisho watu watamuasi Mungu. Wale watu ambao wanamcha Mungu, idadi yao itadidimia sana. Ni watu wengi sana hawataki kujihusisha na Mungu. Watu wengi sana wanamwacha Mungu. Ndio maana nikaonelea siku ya leo nifunze somo, ukipata Mungu umepata vyote. Ukipata Mungu umepata vyote. Mara nyingi sana kuna watu wanaona wakipata tu pesa wanaona hakuna umuhimu ya Mungu. Kuna wengine wanaona wakipata madaraka hawaoni tena umuhimu ya Mungu. Lakini ningependa nikujuze kwamba ukipata Mungu unapata cha kudumu. Chochote kile ambacho umepewa na Mungu ni kitu ambacho kitakudumisha, ni kitu ambacho kitakuongoza, ni kitu ambacho kitaenda zaidi ya vizazi. Ni vyema sana tumtafute Mungu, maana ukipata Mungu utampata bila shaka. Leo ningependa tuanze na kitabu ama nikuambie umuhimu ya kumpata Mungu. Ukipata Mungu manufaa ni yapi? Ukipata Mungu maisha yako itakuwa namna gani? Ukipata Mungu ni nini ambacho kitafanyika maishani mwako? Si tu maishani mwako, ila pia wale watu ambao wanakuzingira, jamaa, ndugu, marafiki, maisha yao itakuwa namna gani wakati ambapo umempata Mungu? Tukianzia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8, twende pale 18. Nataka tu nikueleze somo ya leo tu ni somo ya kukuwezesha uweze kuelewa kwa nini upate Mungu, kwa nini uwe karibu na Mungu, kwa nini utafute Mungu wakati ambapo ugali hai. Maandiko yanasema Kumbukumbu la Torati 8:18. Maandiko yanasema, ningesoma kwa kimombo, Biblia inasema, remember this is the Lord your God who gives you power to become rich. Tukule hapo kikomo kidogo. Kumbuka, huyu ni Mungu baba yako ama baba yetu. Mungu baba yetu. Remember that it is the Lord your God. Ni Mungu Baba. Ni Mungu muumba, mkumbuke. Remember that it is the Lord your God. Kumbuka. Unajua alikuwa anaambia wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa pale jangwani, wakati ambapo walikuwa wametangamana na yale makabila ya mahali pale, wakati ambapo walikuwa na fikra zile ambazo hazifurahishi Mungu, wakati ambapo walikuwa wameanza pia kuabudu miungu. Unajua kitabu hichi kimeandikwa na Musa wakati ambapo wana wa Israeli walienda kinyume na Mungu, ikabidi Mungu aweze kuwafikia tena, akaandika tena sheria mpya kwa wana wa Israeli kwa ajili ya upendo ambaye amejazwa nayo. Ndiyo maana akawaandikia hii barua, akawaambia, kumbukeni Mungu Bwana wenu. Remember that it is the Lord your God. Kumbuka Mungu Bwana wenu. Umkumbuke Mungu wako. Umkumbuke Bwana wako. Who gives you power to become rich. Kumbuka, unaweza kutafuta njia ya mkato kupata mali, lakini hiyo mali haitakudumisha. Hiyo mali itakunyima amani. Hiyo mali itakunyima furaha. Lakini ile mali ambayo umepewa na Mungu Baba, Mungu Bwana, ni mali ya kudumu. Ukumbuke ni yeye ndiyo chanzo, chemichemi ya baraka, chemichemi ya mali ni Mungu. Ndio maana ni vyema sana mkaribie Bwana ndio upate hii mali. Biblia inasema fedha na dhahabu zote ni zake.
Ni yeye anaweza kukuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Tafuta Mungu, maana yeye anakupa mali, anakupa uwezo ya kujenga mali. Na kwa nini Mungu atupe mali? Inaendelea ikituambia he does this. Hii ni sababu sasa Mungu anapeana sababu ya kukupa mali. He does this because he is faithful to today to the covenant that he made with your ancestor. Anakupea mali kwa ajili anataka kuonyesha uaminifu wake. Kuna ahadi ambaye Mungu aliwapa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na anasema kwamba anakupa mali kama ishara ya anadhihirisha tu uaminifu wake kwa watu wake. Mungu mzuri sana. Tafsiri zingine inasema so that he can establish his kingdom, his covenant that he entered with your fathers. Ile ahadi aweze kuiweka thabiti. Ndio maana Mungu anahakikisha anakupa hiyo uwezo ya kujenga mali. Mbona utafute Mungu? Unahitaji Mungu ili uwe na maisha marefu. Mbona upewe mali alafu uwe na maisha mafupi? Mbona upewe mali na watu wengine na washerekee mali yako? Mbona upewe mali kama umeisha, kama una nguvu, kama mawazo yako hayafanyi kazi vyema? Ukimkaribia Bwana anakupa maisha marefu. Ukimkubali Mungu anakupa maisha marefu, maisha isiyokuwa na kikomo. Tukisoma kitabu cha Zaburi, Methali 3:2, tunapata Mungu anatupa maisha marefu. Nataka upate hii 3:2 inasema, my teaching will give you a long and prosperous life. Mungu atakupa maisha, si maisha tu marefu, lakini maisha marefu ya mafanikio. Unajua kuna watu wako na maisha lakini wanaishi maisha mingi ya mateso. Kuna watu wanaishi maisha mingi, miaka zao ni nyingi sana za huzuni na kusononeka, lakini Mungu anakupa maisha marefu ya mafanikio. Huyu ndiye Mungu ambaye inafaa uwe karibu naye. Ukipata Mungu unapata maisha marefu na mafanikio. Kitabu cha Ayubu pia, unajua hizi ni vitu ambavyo vilifanyika kwa watu ambao waliishi kwa hii dunia, si hekaya, si tamthilia. Hii ni mambo ambayo yalitendeka. Kuna watu waliona hii uaminifu. Mmoja wao ni Sulemani. Nataka pia nikuonyeshe Ayubu anasema mambo yapi. Kitabu cha Ayubu ndio ujue Mungu si Mungu ambaye anapenda ukiteseka. Mungu ni Mungu mwaminifu sana na anataka uone ukuu wake. Kitabu cha hichi cha Ayubu. Ndakuwa nakutafutia wakati ambapo tutakuwa tunaendelea na hiyo somo, lakini ningependa ujue ukipata Mungu unapata maisha marefu. Ukipata Mungu unapata vitu vizuri sana. Ukipata Mungu maisha yako haikui maisha ya huzuni.
Ningependa ujue, ukipata Mungu unapata maisha. Ukipata Mungu bila shaka unapata maisha. Yes. Ayubu 36 tukienda pale 11. Nataka nikuonyeshe tu yale mambo ambayo ukikuwa ndani ya Mungu unayapata. Tukienda pale Ayubu 36:11, maandiko inasema if they obey God and serve him. Ukimwabudu Bwana na kumtii utapata nini? Utapata if they obey God. Ukifanya hiyo uamuzi siku ya leo kumpata Mungu, kumtii na kumwabudu, kumtumikia, utapata mambo yapi? They live out their lives in peace and prosperity. Utapata amani na utapata maisha ya mafanikio kwa ajili ya kufanya uamuzi kumpata Mungu. Ukipata Mungu unapata maisha ya amani. Kuna watu wako na pesa nyingi sana lakini hawalali. Kuna watu wako na pesa nyingi sana lakini wanaishi kama wezi. Najua kuna mwanasiasa shupavu hapa Kenya. Huyu jamaa alikuwa anaishi kama mtoro, maana kuna wakati aliwekewa sumu. Kwa hivyo anaogopa kila mtu, hana amani, ajui nani mzuri na nani mbaya. Ukipata Mungu unapata maisha ya mafanikio na amani. Tafuta Mungu, anapeana maisha. Anapeana namna gani? Tusome kitabu cha Mhubiri. Tukisoma kitabu cha Mhubiri 9:9, nataka tu nikuonyeshe jinsi Mungu anapeana maisha. Maandiko inasema, enjoy life with the woman you love as long as you live the useless life that the Lord God has given you in this world. Inasema jifurahishe ndio na mwanamke ambaye unapenda, maana hii maisha umepewa na Mungu. Ha. As long as you live the useless life that God has given you in this world. Kwa hivyo maisha si yako, maisha ni Mungu amekupa. Maisha yako ina mwenyewe. Kwa hivyo wakati ambapo unakaribia mwenyewe anahisi vyema sana, maana anaona manufaa ya kukuumba. Kila mzazi anapenda akiona watoto wake wakifanya vyema, maana kuna uhusiano. Pia wewe uko na uhusiano na Mungu, ndio maana ni vyema umkaribie sana. Maandiko inasema kwamba hii maisha ambayo Mungu amekupa. Saa zingine watu wanaona maisha yao ni yao ni kama wamejipea, na uko na sababu ya kumrudishia Mungu shukurani. Kila asubuhi nikienda kazi, mara nyingi unapata kuna ile tunaita jam. Magari ziko pale zinaenda kwa mwendo wa pole sana. Msongamano wa magari imetanda, imejaa, imeganda. Kuna wakati hata unaona kusonga ni shida, lakini kuna madereva wengine wenye hekima, huenda mara nyingi wanatumia njia mkato, njia mbadala. Wanatumia hizo njia, wanapenyeza, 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 alafu pale wanaingilia Hamza, wakiendelea, wakiendelea, wanatokea pale Makadara karibu na kotini. Mara nyingi naona watu pale wamejaa asubuhi sana. Nikiangalia nyuso zao zimejawa na huzuni. Kwa nini? Pale kuna mtu anaenda kupewa hukumu. Pale kuna mtu, kuna ripoti mbaya itatokea mahali pale. Kwa hivyo wako na huzuni sana. Lakini mimi na wewe tuko huru, hatuna shida lolote, maana Bwana ametupa hii maisha. Kwa hivyo ni vyema uwe na sababu ya kumrudishia Mungu, hata kama huna lolote, huna pesa, ambia Bwana kwa ajili ya niko huru na kushukuru Mungu. Kuna watu wako pale kwa jela hawana hatia, lakini pale wanahudumu muda fulani, lakini wewe uko huru, uko na sababu ya kumrudishia Mungu kwa kukupa hii uzima. Kuna watu wanapigania maisha yao sasa hospitalini, lakini we Mungu amekurehemu akakupa uzima, akakupa amani, mbona usimrudishie shukrani? Ukiwa ndani ya Yesu unapata uzima. Tukisoma kitabu cha Yohana 10:10 inasema amekuja kutupa uzima na uzima tele. Kwa hivyo iko uzima na iko uzima tele. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Yesu, ukipata Yesu unapata uzima tele. Tafuta Mungu uone hii uzima tele iko namna gani. Ukipata Mungu umepata zawadi, zawadi njema, jambo njema kwa kumpata Mungu. Tukisoma kitabu cha Yakobo, tukisoma kitabu cha Yakobo, unajua Yakobo alikuwa ndugu ya Yesu mwenyewe. Ni yule alikuwa na taswira kamili. Alikuwa ni mtu ambaye alilelewa na Yesu kwa chumba moja. Kwa hivyo akatuambia umuhimu wa kumpata Mungu. Chochote kile ambacho unafikiria cha kudumu iko ndani ya Mungu. Chochote kile ambacho unafikiria cha dhamana kiko ndani ya Mungu. Chochote kile ambacho unafikiria itakudumisha kiko ndani ya Mungu. Yakobo 1:17 maandiko yanasema every good gift and every perfect present come from heaven. Every chochote, yani haijaacha kitu nje. Ikisema every inamaanisha inajumulisha vitu vyote. Every good gift and perfect present come from heaven, mbingu. It comes down from heaven, the creator of heavenly light, who does not change or cause darkness by turning. Chochote kile kizuri kinapatikana kwa Mungu. Hauwezi kupata chochote kizuri bila kupata ndani ya Mungu. Naona watu wanapitia njia ya mkato hata kuua watu ili wapate pesa, lakini pesa ndio inawanyima amani. Unaenda pale watu wanaiba, watu wanauana. Tumeshuhudia visa vingi. Watu wanauana juu ya mashamba, wanafikiria watapata amani. Hiyo shamba iko na damu ambayo inalia. Lakini wakati ambapo unapata Mungu anakupa mali ambaye iko na furaha, ambaye badala kugawanisha familia yako inawaeka pamoja. Hiyo mali badala kuchafulia jina, hiyo mali inakujenga. Chochote kile zawadi, chochote kile kizuri kinapatikana kwa Bwana. Ndio maana leo nimesema umuhimu ya kuwa ndani ya Yesu. Unapata nini? Mbona tunahubiri? Mbona tunafanya kazi ya Bwana? Mbona tunajitolea? Maana tumegundua manufaa ya kuwa ndani ya Mungu. Anakupa mazuri, anakupa baraka, anakupa chochote unachohitaji. Gift inaweza kuwa talanta. Unataka kujua lolote, unataka kujua kucheza vyombo, unataka kujua kuimba, unataka kuwa mcheza santuri, unataka kuwa mwana mwigizaji, unataka talanta yoyote kizuri kinapeanwa na Mungu. Kwa hivyo badala ya kuenda kuanza hizo njia, tafuta Mungu. Ukipata Mungu ataweza kukupa kile ambacho amekusudia maishani mwako. Tafuta Mungu. Uamuzi mwafaka ni kutafuta Mungu aweze kukukuza, aweze kukunoa, aweze hata kukudhihirisha. Kuna wasanii ambao ukiangalia unashindwa, hao wasanii wanabobea namna gani? Lakini kwa vile ni Mungu amewapa hiyo talanta, kwa hivyo Mungu anaifanyia kazi, baki na kubalika na binadamu. Ukipata Mungu unapata mke mwema. Kuna watu, kuna jamaa wiki hii, wiki jana, mtu ambaye ni tajiri sana, mtu ambaye ako na gari, mtu ambaye ako na mali, ni mtu dhabiti. Jamaa pale anaenda shughuli zake wa kutafuta kama kawaida. Kufika mahali pale, kitu kamwambia rudi nyumbani. Kurudi nyumbani, anapata mke wake pale. Jamaa anakula uroda, jamaa anafanya maovu na mke wake. Jamaa kasirika sana, Akaenda moja kwa moja, akaendesha gari lake, akaenda akaingia katika ile kidimbwi, akazama pale, akajitia kitanzi na akakufa pale. Maana ule mke hajatoka kwa Mungu. Mke ambaye ametoka kwa Mungu anakufanyia mazuri siku zote za maisha yako. Mke ambaye ametoka kwa Mungu anakupa amani. Mke ambaye ametoka kwa Mungu hata watu hatapita na yeye, maana ametoka kwa Mungu. Mungu hawezi kuruhusu yule mke ambaye amekupa, yule ambaye umetafuta kwake akuletee aibu. Tunafaa tujue watu wanatamani kuoa, lakini kwanza hawaendi pale kutafuta Mungu. Ukitafuta Mungu anakuunganisha na ubavu wako. Ukitafuta Mungu anakupa mwanamke ambaye atakupa amani, anakupa mwanamume ambaye atakupa amani, anakupa ndoa ambaye itampa utukufu. Unajua kuna ndoa ambayo hazina utukufu. Unapata jamaa anakonda kama shindano, unashindwa tatizo iko wapi? Ni kwa vile nyumba hakuna amani, nyumba ni vita, nyumba hakuna amani. Na ni vyema kanisa tuongee mambo haya. Watu kabla muanze kuchumbiana, kwanza patane kiroho. We omba pale, huyu aombe pale, Mungu awaunganishe kiroho. Hiyo ni ndoa ambayo itasimama. Maana Biblia inasema msingi ikivunjika, watakatifu watafanya mambo gani? When the foundation is destroyed, what will the righteous do? Kwa hivyo hata tukikuja tukusaidia, lakini haukuanza na Mungu, au kutafuta Mungu, inakuwa hakuna kitu ambacho tunafanya. Nataka nikuambie, mwanamke mwema anatoka kwa Mungu. Ndio maana utafute Mungu. Ukipata Mungu anakupa mwanamke mwema ambaye ametoka kwake mwenyewe. Ukitafuta Mungu hawezi kukupatia mke ambaye atakuletea aibu, ambaye atakutenganisha na jamii, ambaye atakutenganisha na marafiki, ambaye badala ya kukuinua atakuwa na kushusha. Mwanamke mwema anatoka kwa Mungu. Methali 19 14, maandiko inasema a man can inherit a house and money from his parents. Jamaa anaweza kurithi mali na nyumba kutoka kwa wazazi wake, but only the Lord can give him a sensible wife. Ni Mungu tu anaweza kupa mwanamke mzuri. Nimeona watu wanaenda pale kwa wale wanamitindo, unasema ni mrembo sana, lakini bado unabaki hiyo nyumba ikaliki. Tumeona watu wanatalikiana usiku na mchana, maana pale Mungu hayuko katika hiyo ndoa. Hamkumuhusisha Mungu. Muhusishe Mungu akuchagulie mwanamke ambaye atakupa amani, mwanamke ambaye hatafanya ujitie kitanzi. Wazee wanajitia kitanzi usiku na mchana kwa ajili ya wanawake ambao wanaleta. Au kumuhusisha Mungu. Ulidanganywa na macho yako, uliona amezibeba, uliona ni rangi ya tao, uliona pengine sifa yake, ukasema huyu ametosha kuwa bibi. Lakini unapata kuna tabia fiche. Wakati ambapo walikuwa wanachagua yule ambaye atachukua mahala pa Judas Iscariot, waliomba Mungu, maana Bwana ndiye anajua nyoo za watu. Kwa hivyo wakati ambapo unatafuta mke, muhusishe Mungu, anajua nyoo za watu, ili Mungu aongoze hatua zako. Unaweza kurithi mali, unaweza kurithi nyumba, unaweza kurithi magari, unaweza kurithi makampuni, lakini mke mwema ni Mungu tu anaweza kukabidhi. Ndio maana ni muhimu kama uko pale kijana, uko na hiyo azima ya kuoa, muhusishe Mungu. Usione tu mwanamke pale useme ati huyu ametosha kuwa bibi, wife material. Muhusishe Mungu. Wacha Mungu aingilie kati. Ambia Bwana, kwa kweli kuna kabinti pale, umri wangu umesonga, nimejitayarisha sasa kimawazo ya kuwa bwana ya mtu. Sasa Bwana niunganishe na ubavu wangu. Alafu Bwana atajibu maombi yako, atakupa mwanamke mwema. Mwanamke mwema anatoka juu mbinguni. Wacha nikwambie, mwanamke Anaweza kukupeleka hatua ya mbali sana. Jana nilikuwa napewa hadithi na jamaa fulani. Jamaa fulani anasifu mke wake sana. Anasema tangu aoe amenunua ploti 2. Si mke wake anamfanyia lolote, lakini mashauri. Anasema ile mashauri mke wake anampa inamuinua. Maana ukipata mwanamke mwema, lakini ukipata mwanamke mpumbavu, Biblia inasema anaharibu nyumba yake na mikono yake mwenyewe. Wacha nikwambie Biblia inasema nini kuhusu mke mwema. Mke ambaye atakupa amani, atafanya uende pale uweze kujitia kitanzi. Mwanamke mwema, Methali 18:22, find a wife and you'll find a good thing. Ensure that the Lord is good to you. Bwana akikuonyesha uzuri ni kukupa mke mwema, na atakuonyesha uzuri kama uko mbali naye vipi. Lazima ukuwe karibu na Bwana ili upate uzuri ya Bwana. Upate uzuri ya Bwana. Kuna watu ambao wako na pesa. Tunajua viongozi ambaye hawajabarikiwa, hawajakuwa na uwezo wa kupata watoto. Wengi sana, wanasiasa, wafanyabiashara wakuu, viongozi wa kanisa, jamaa, ndugu, marafiki. Ningependa nikuambie, jawabu ya kupata mtoto ni kumjua Mungu, kuwa ndani ya Mungu ili upate mtoto. Rebeka alikuwa na tatizo ya kupata mtoto. Isaka hakuenda njia ya mkato. Kulikuwa wachawi wakati ule, kulikuwa waganga wakati ule, hata babu zake walikuwa wale wachawi, wale watu ambao wanaomba wakitumia miungu. Alikuwa na hizo njia, lakini alichagua kumwendea Bwana. Na maandiko inasema Mungu akafungua utumbo ya Rebeka mke wake, akapata mtoto. Kwa hivyo hata wewe kama pale uko na hiyo tatizo ya utasa, niko na habari kwako siku ya leo kwamba karibu kuja kwa Bwana. Kuja kwa Bwana atakupa chochote kile ambacho unahitaji. Mkaribie Bwana. Fanya ima umkaribie Bwana ili uone uzuri ya Bwana. Ukitaka watoto, kuja kwa Bwana. Ni Bwana anavunja laana ya utasa. Ni Bwana anavunja laana ya utasa. Si mchawi, si mganga atavunja hiyo laana. Ni Bwana atavunja hiyo laana. Na nataka niongee na wale watu ambao wako na hiyo shida, wa kiume na wa kike. Kuja kwa Bwana. Wacha hiyo njia mkato. Hatunaambiwa sijui uende wapi, uende wapi, hii ifanyiwe nini, sijui. Kuja moja kwa moja kwa Bwana, ako na suluhu ya tatizo lako. Ningependa tu niongee na leo na wale ambao wako na hiyo tatizo. Suluhu iko mahali. Suluhu inapatikana. Bwana ako na mipango mema juu ya maisha yako. Nataka nianzie kwanza Zaburi 127 tukienda pale 3. Inasema children are gift from the Lord, they are real blessings. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni ile baraka ya kweli. Kwa hivyo hii ukikuja kwa Bwana anakupa hiyo baraka, anakupa hiyo zawadi ya mtoto, anakupa watoto. Uwe tasa, Bwana ako na sababu, ako na jawabu ya maisha yako. Wacha niongee na matasa leo. Nataka niwatie moyo, usikate tamaa, usichoke, usiache mume wako, usiache mke wako, jua hiyo tatizo. Bwana ndiye suluhu ya hiyo tatizo. Bwana ndiye ataingilia kati na akusaidie. Wacha kuenda kwa zile vitu za kununua maji, wacha kuenda ibada za nyota, wacha kuenda wapi. Tafuta Mungu, lilia Bwana ni baba yako. Vile anasikia mchungaji ndivyo atakusikia. Alipasua hekalu ili mtu mdogo ule Msamaria, ule mtu ambaye anaitwa Amarates, wale watu ambao walikuwa wamebaguliwa maana wako wanatoa sadaka kwa hekalu. Bwana alivunja pasia ili wale watu ambao ni wachawi waweze kumrudia Bwana na aweze kusikia maombi yao. Kwa hivyo ningependa nikuambie, pasia imepasuliwa leo. Lilia Bwana katika hiyo hali yako. Nilikuwa naongelea matasa. Bwana ako na sababu na ako na anataka umfikirie, umrejelee, ukuje kwake akusaidie. Zaburi 13, 113, 9. Nataka nikutie moyo, hata kama hii uko pale na uko na hiyo hali, kwa maombi yako kumbusha Bwana, mwambie umesema katika kitabu cha Zaburi 113 mstari wa 9. Kumbusha Bwana. Maandiko inasema he honors the childless wife in her home. Anamheshimu yule mama ambaye ni tasa. Bwana anamheshimu. Watu wanakudharau lakini Bwana anakuheshimu. Jamii inaweza kuwa inakucheka lakini Bwana anakuheshimu. Familia inaweza kuwa inakukejeli lakini Bwana anakuheshimu. Tukiendelea inasema he honors the childless wife in her home. Kwa hiyo nyumba Bwana mwenyewe anakuheshimu. Na heshima gani unahitaji kushinda ya Bwana? Mungu akikuheshimu, mimi husema bora Mungu ananiheshimu, sijali wale wengine wanidharau. Bora Mungu ananiheshimu, hiyo imetosha. Nahitaji heshima yake tu. Tukiendelea, he makes her happy by giving her children. Bwana anampea furaha kwa kumpa watoto, si mtoto, watoto. Na tumeona kwa maandiko, alifanyia Sara, akafanyia Rebeka, akafanyia Rachel, akafanyia Hana, akafanyia watu wengi sana. Maana Bwana anatimiza ahadi. Anatimiza ahadi. Usiende mbali, tafuta Bwana. Wacha kuenda sijui nimesikia sijui Pemba, nimesikia sijui Kitui, sijui nimesikia wapi ndio inafanya kazi. Hapana. Kuja kwa Bwana akupe suluhu. Ukija kwa Bwana anakupa hekima.
Anakulipisha shilingi 40.
Ukiwa ndani ya Mungu anakupa hekima.
Ni kila kiatu ni.
Kuna watu kama kina Aristotle, tumewasoma sana kwa masomo, lakini unapata mtu alikuwa na hekima kidunia, lakini alishindwa kudumisha ndoa. Bill Gates ni mtu ambaye ako na utajiri mwingi, lakini alishindwa kudumisha ndoa. Jeff Bezos alikuwa ni mtu ambaye ako na hekima, ako na elimu nyingi sana, lakini anakosa nini? Elimu ya Bwana. Hakuna kitu kibaya kama kukosa hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inakusaidia kuishi hata na majirani wako. Hekima ya Mungu inakusaidia kuishi na wafanyikazi wenzako. Hekima ya Mungu inakuwezesha kutangamana. Hekima ya Mungu. Ukipata Mungu ukiwa ndani yake, hekima inakuja moja kwa moja. Unaweza kuwa pale unatoa mashauri kwa wasomi wanakusikiza, maana Bwana, hiyo ni hekima ya Bwana. Unaweza kuwa pale watu kabla wafanye uamuzi wanasikia ile wazo lako, maana Bwana anakupa hekima. Ukiwa ndani ya Mungu anakupa hekima. Ndio maana unahitaji kutafuta Mungu. Maisha ya sasa inahitaji hekima. Unaweza kuwa na masomo, uko na stakabadhi zote, uko na shahada na stashahada zote, lakini bila hekima utatoka mjini bila kitu. Unahitaji hekima ya Bwana. Yakobo, tukienda pale, nimeshaisoma hii mara nyingi, lakini kwa ajili ya somo ya leo niruhusu tu nirudie. Kwa nini unahitaji hekima? Yakobo 5:1, 1:5. Biblia inatuambia, but if any of you lack wisdom, you should pray to God, who give it to you, because God gives generously and graciously to all. Hekima ni sehemu ya kila mmoja. Bwana anahitaji tuishi maisha ya hekima. Ukiwa bila hekima Utajipata korokoroni. Kuna watu kosefu ya hekima imewafanya wako pale katika ulimwengu ya wafu. Ukosefu ya hekima inafanya watu wameumia. Unahitaji hekima. Kuna watu kila wakati wako kwa ndoa baada ya ndoa nyingine kwa ajili ya ukosefu ya hekima. Kuna watu wanaishi maisha kutafuta kazi inapotea, maana wanakosa hekima ya kudumisha kazi. Unahitaji hekima hata kufanya biashara. Sulemani alichagua hekima kuliko mambo yote, maana alitambua ukipata hekima umepata vyote. Na Biblia inatuambia kitabu cha Yakobo 1:5, kama kuna yeyote yule ambaye amepungukiwa na hekima, amuombe Mungu ambaye anapeana bila kupimia, anakupa na rehema yote, anakupa na ile moyo wote. Mtu ambaye ana hekima amuombe Bwana, maana Bwana ndiye anapeana hekima. Mungu ndiye anapeana hekima, na akikupa hekima unapata mambo yanatendeka kwa njia ambayo si ya kawaida. Ukipata Mungu unapata maarifa. Hosea 4:6 tumeongelea sana. Watu wa Mungu wanaangamia kwa ajili ya ukosefu ya maarifa. Wachungaji waongo wamejaa, manabii wa uongo wamejaa. Unahitaji maarifa ya Bwana ili uweze kujua manabii wa ukweli na wa uongo. Mafunzo potovu ndio inaendelea. Watu wanadanganywa, ulaghai imejaa mpaka kanisani. Unahitaji maarifa ya Bwana ili ujue hapa anatudanganya na hapa anasema kutoka kwa mbingu. Unahitaji maarifa kutoka kwa Bwana, na Mungu tu ndiye atakupa maarifa. Tukisoma kitabu cha Mhubiri, niruhusu usome maandiko tu, maana mimi nilisema sitakwambia historia yangu, na kuambia Biblia inasema. Maana tumepoteza watu, maana tunawaambia historia zetu kuliko Biblia inasema. Tumepoteza watu wengi kwa kuambia ile mapito yetu kuliko Biblia inasema. Ukiangalia Petero, ukiangalia Paulo, ukiangalia Yesu, alikuwa anasema yale Biblia inasema. Na mimi nataka ikue ile uraibu wetu, tabia yetu, hali yetu, asili yetu ya kukua watu ambao tunasoma maandiko na kuyaelewa. Mhubiri 2:26. Sikia mambo haya. Kwa nini unahitaji Mungu? Kwa nini unahitaji Mungu? Inasema God give wisdom, knowledge and happiness to those who please him, but he makes sinner work hard and save so that what they get can be given to those who please him. It is useless. It's like chasing a wind. Bwana anapeana hekima, maarifa na amani kwa wale ambao wanampendeza. Ukipendeza Bwana anakupa maarifa, anakupa hekima na anakupa amani. Utakuwa pale umeenda chuo. Najua watu ambao wako na shahada nyingi sana na wana kazi. Najua wale watu ambao wako na wameenda hata ng'ambo, ugaibuni kupata hizo vyeti, lakini hawana kazi. Maana Bwana anakupa hekima, anampa maarifa, anampa amani yule ambaye anampendeza. Unaenda ng'ambo, kuna watu wanateseka ng'ambo, wanashindwa hata kukuja Kenya, maana wataambia watu nini? Tuko ng'ambo, hawaoni uzuri ya ng'ambo, maana wanakosa maarifa, wanakosa hekima na wanakosa amani katika hiyo taifa ya Marekani, katika Uingereza, Uholanzi, Ufaransa, taja nchi yote, kuna Wakenya wanateseka sana. Maana ukikosa hekima, ukikosa maarifa, popote upo hautapata manufaa. Biblia inasema wazi, utafanya kazi, utajituma sana, lakini hautapata lolote. Ni kama ile mtu ambaye anafuata upepo, na Mungu anakupa bure. Mbona unakaa mbali na yeye? Ati unajifikiria ati sasa mimi namkosoa Mungu, amekuumba mwanamume, lakini sasa unataka kujiweka mwanamke.
Wasagaji na mashoga. Unataka kumrekebisha Bwana. Unafikiria Biblia inasema hii hekima ya binadamu ni bure. Unajifanya wewe ndio mjanja. Unajua sasa kubadilika. Hatunafanya baka wengine wanabadilisha baka zile viungo vyao vya kimwanaume. Hekima ya binadamu. Na Biblia inatuambia ndani ya Bwana anakupa. Unahitaji Mungu. Anakupa hekima, maarifa na amani na furaha. Watu wanatafuta uongozi. Watu wako maandamano kwa ajili ya uongozi. Watu wanauana kwa ajili ya uongozi. Watu wanaenda kwa wachawi kwa ajili ya uongozi. Ningependa nikuambie, ndani ya Mungu utapata uongozi. Ukipata Mungu unapata uongozi. Hakuna haja umwage damu ndio upate uongozi. Uongozi inatoka kwa Mungu. Biblia inatuambia Mungu ndiye anapeana uongozi. Ningependa nikuambie kitabu cha Danieli. Nataka tu uelewe mambo haya. Kitabu cha Danieli. Nabii Danieli. Unajua Danieli ni wale vijana matoashi ambao walipelekwa pale katika nchi ya Babylon wakiwa vijana wadogo, lakini walikuwa na hekima, walikuwa na maarifa kuwazidi watu wote, maana walimpata Mungu. Ukimpata Mungu unazidi watu wote. Yaani saa zingine mambo ingine ya Mungu inanishangaza sana. Danieli ni vijana wameenda katika nchi ya Babylon. Babylon ukilinganisha na wakati ni kama mtu utoe Mkenya umpeleke Marekani na awazidi wale wa Marekani kwa maarifa. Danieli aliwazidi wale watu wa pale Babylon, maana Mungu alimpea hekima. Danieli alikuwa na maarifa, maana Bwana alimpea maarifa kuzidi wale watu wa Babylon. Iko kwa maandiko yako. Tukisoma 2:21, Mungu anapeana aje uongozi? Biblia inasema nataka tu ujue uongozi, hata ukipewa, wacha kujivunia. Hata ukikuwa kiranja, hata ukue mwenyekiti tu, wadhifa yote ile, mshukuru Bwana, maana ni Bwana amekupa. Hata uongozi ya nyumba, ukue bwana ya mtu, mshukuru Bwana amekupa uongozi, mshukuru Bwana. Hata pale kazini, nyapara pale, shukuru Bwana. Jukumu yoyote ile umepewa ya uongozi, shukuru Bwana, maana imetoka kwa Mungu. Na ni Bwana anaweza kukuinua akuweke na wafalme. Biblia inasema anakuweka na wafalme. Huwezi kuwa karibu na mfalme kama wewe Mungu hajakuinua. Ambia Bwana, Bwana niinue. Unasema sisi ni taifa teule. Bwana niinue. Niko tayari kuongoza. Bwana atakupa. Maana Bwana ndiye anapeana uongozi. Mimi nashukuru Mungu sana. Maisha yangu nimekuwa kiongozi tangu utotoni. Na mara nyingi nakuwa pengine ni katibu mkuu ama mwenyekiti. Ni Bwana ananiinua. Bwana ndiye anapeana uongozi. Ningependa tusome kitabu cha Danieli 2:21. Maandiko yanasema he controls the time and the season. He controls the time and the seasons. Bwana anaongoza wakati ama nyakati na majira. Bwana anaongoza nyakati na majira. Tukiendelea, he makes and unmasks and unmakes kings. It is he who gives wisdom and understanding. Bwana ndiye anapeana uongozi, anawaweka wafalme na kuwatoa. Bwana ndiye anapeana uongozi. Ukitaka kuongoza, kuja ndani ya Bwana, maana ndiye anajua mahali ambapo utaongoza. Ukitaka kuwa kiongozi mahali, kuja ndani ya Bwana, maana ndiye anapeana uongozi, anaweka kiongozi na anamtoa. Aliweka King Nebukadnezar na bado akamtoa na bado akamrudisha. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu siku ya leo.
Mungu afurahii ukikuwa mtu mdogo, miaka yote hujakuwa kiongozi. Hiyo si umuhimu, hiyo si kusudi ya Bwana kukuumba. Hujakuwa hata chairman wa kijiji, hujakuwa hata chairman wa popote. Hakuna mahali jina yako inapatikana. Wewe ndio unaitwa others. Ati wanaita watu wote alafu unaitwa others. Kama kuna wale kina mama ambao walikuwa wanafadhili huduma ya Yesu, kuna pale wameitwa Susan ameitwa pale, Joan ameitwa pale, alafu wamama wengine wanaitwa others. Hiyo si kusudi ya Mungu. Mungu anataka kuwe kiongozi mahali. Kuja ndani ya Yesu akuinue, akupe wadhifa, akupe cheo, akupe uwezo wa kuongoza. Danieli hapa anatuambia kwamba ni Bwana anapeana ufalme na kuwatoa. Anapeana uongozi na kutoa pia viongozi. Kuna viongozi Bwana aliwapa, lakini kwa ajili ya ile kujichanganya. Somo ambaye nitakuwa nafunza ambaye inasema wali compromise the integrity, kama Sauli. Bwana alimuweka pale, lakini kwa ajili ya tabia mbaya, kwa ajili ya kufanya mambo ambayo hayastahili, Bwana akamuondoa. Bwana pia anaweza kukuweka pale. Kwa hivyo kila saa usikuwe pale tunajivunia uongozi atoka kwa Mungu, sasa nifanye vile nataka. Bwana mwenyewe anaweza kukutoa. Kama we unafanya ulaghai, kama unafanya ufisadi, kama unamwaga damu, kama unafanya mambo ambayo hayastahili, Bwana anaweza kukutoa. Anaweza kukutoa. Tumeona viongozi ushupavu, Muammar Gaddafi, Hussein ule wa pale Iraq, Saddam Hussein, wengi viongozi wengi waliotolewa, Sani Abacha, wengine wanatoka kwa kifo, wengine wanatoka kwa magonjwa, wengine wanafurushwa, mapinduzi. Kiongozi, wakati umepewa hiyo nafasi, itumikie kama Nehemia. Mimi husema kila kiongozi anafaa asome hicho kitabu cha Nehemia. Kuna mambo mengi atajifunza ya uongozi ambaye hata ukienda katika shule ya, hata uende Harvard, huwezi kupata yale mambo ambayo utapata kwa Nehemia. Hata uende Stanford, hautapata ile kitu ambacho utapata kwa kitabu cha Nehemia. Hata uende ukae chini ya au watu, utapata wale watu kuna ukora fulani wanafanyaga, lakini Nehemia ametufunza uongozi. Bwana anapeana uongozi na kuwatoa. Ukipata Mungu anakupa uwezo ya kufurahia ile kitu ambacho uko nacho. Kuna ploti fulani najua imejaa magari, lakini haya magari yote hayaendi. Unapata yako na shida, ama ule jamaa mwenye gari alishindwa kulipa kodi, ikashikwa hiyo gari iko pale, imeharibika tu iko pale. Hiyo si ile makusudi ya Mungu. Hauna uwezo ya kufurahia mali yako. Kuna mtu ako na ploti, lakini ploti imejaa maji taka, hakuna mtu pale. Ploti mzima ziko nyingi. Hiyo ni ukosefu ya uwezo ya kufurahia mali yako. Kuna watu wako na watoto, lakini hao watoto wanawakulisha vichwa. Nimeshuhudia mara nyingi sana. Hiyo ni ukosefu ya uwezo ya kufurahia yale Mungu amekupa. Unahitaji Mungu ili ufurahie. Nimeona watu wakubwa wanajitia kitanzi, maana hawafurahii mali, wanaacha mali, wanaacha manyumba makubwa, wanaacha biashara nyingi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukosa kufurahia mali yao. Nataka nikuambie leo tu, nataka tu nikutie moyo, umkaribie Mungu, maana kwa Mungu hakuna hasara, ni faida tupu. Nataka nikuambie Mungu ndiye anakupa hiyo uwezo ya kufurahia hata ile mali uko nayo. Yeye ndiye anakuwezesha kufurahia hiyo kazi ambayo uko nayo, uweze kuivunia. Kuna watu wakienda kazini ni kama shida, hawafurahii kazi, hawaenjoy, hawafurahii lolote. Ndoa yako imekuwa huzuni, ile kitu uko nacho haikuletei amani tena.
Waraka ya Paulo kwa Timotheo, waraka wa kwanza wa Paulo kwa kijana Timotheo, akamshauri akamwambia mambo haya. Wa kwanza 6:17, command this those who are rich in the things of this life, waamrishe wale ambao wako na utajiri ya mambo ya hii dunia. Command those who are rich in the things of this life not to be proud, wasikuwe watu wa kujivunia, wasijawe na majivuno, wasijawe na kiburi, but to place their hope not in such a certain things as riches. Wasiweke kwa mawazo yao, wasiweke imani yao kwa mali yao, lakini waweke imani yao kwa Mungu. Waweke imani yao kwa nani? Kwa Mungu. Who generously give us everything for our enjoyment. Bwana anatupa chochote cha kutupea furaha, cha kufurahia, cha kujivunia. Usiweke imani yako kwa hiyo gari, bali eka imani yako kwa Mungu akuwezeshe kufurahia hiyo gari. Kuna watu kwa hizo nyumba hawalali. Unapata kuna zile tunaita aje, zile bed bugs zinanyima mtu usingizi. Kuja kwa Bwana akupe uwezo wa kufurahia, akupe uwezo ya kufurahia, akupe uwezo ya kujivunia. Kuja kwa Bwana akupe uwezo ya kufurahia ile kitu ambacho uko nacho. Chochote kile ambacho uko nacho inafaa ufurahie. Lakini ukikuwa pale ikuwe ni zile tunaita miiba, uko na kitu lakini kinakuumiza, ujue hapo iko shida, iko shida. Kuna watu hawalali. Najua mtu kama Michael Jackson, mwimbaji ambaye alikuwa shupavu sana. Huyu jamaa aliweza, anajaza uga, unampeleka Kasarani atajaza dakika moja, unampeleka yoyote ile, jamaa anajaza hiyo uga. Lakini huyu jamaa alikuwa anakosa usingizi, alikuwa lazima adungwe shindano ndio huyu jamaa alale. Na yeye ni mtu ambaye ako na madaktari, ni mtu ambaye ako na lolote ambacho anahitaji, lakini anakosa kulala. Na we pale unasema oh, niko sawa. Nataka nikuambie, si lazima ukule dawa ndio ulale. Bwana ukiwa ndani ya Mungu anakupa usingizi. Kuna watu wanang'ang'ana, lazima wameze Piriton ndio walale, lakini unapata machokora. Mara nyingi nikienda pale, saa zingine natumia gari la moshi, unapata kuna watu ambao wanalala nje na wako na usingizi nzito. Ni Bwana anawapa usingizi. Na wewe uko na mali, uko unaishi kwa 6 by 6 bed, unalalia 6 by 6 bed, lakini hauna usingizi. Mimi najua watu wako na manyumba makubwa. Hii Kanairo tunaijua na tunajua watu viongozi wakuu, lakini hawana amani, hawalali, hawalali. Siri ya kulala, siri ya kulala ni ndani ya Mungu. Ukitaka kulala vizuri, tafuta Mungu. Zaburi 127 tukienda pale 2. It is useless to work so hard for a living, getting up early and going bed late, for the Lord provides for those he love while they are asleep. Mungu anakupa usingizi, unalala, anakupangia mambo. Unaamka asubuhi, ni simu unaitiwa, unaweza kufanya mambo haya, lakini usiku ulilala kama mtoto, hata hujui kitu ambacho kilifanyika. Ni Bwana anakupa usingizi. Wacha kujitesa, wacha kutumia mataptap. Kuja kwa Bwana ili akupe usingizi, ili akupe usingizi. Kuna ile ambacho pia ningependa ujue. Watu wanapenda mihadarati sana. Watu wanatumia vape ama vape. Kuna wengine wanatumia mogoka.
Kuna wengine wanatumia dawa. Kuna rafiki yangu Muhindi alikuwa ananiambia pia kuna ingine inaliwa tu. Kuna nyingi, aina nyingi sana ya mihadarati. Kuna wengine lazima wapige mbili. Kuna wengine lazima wakunywe makali. Wengine hata wanajidanganya, wanatumia chumvi. Na wale wataalamu wa mambo ya afya wanasema chakula, chumvi inafaa iive na chakula. Lakini kuna mtu anakunywa makali na analamba chumvi. Kuna mwingine anakula ndimu, limau na makali. Alafu baada ya muda mfupi unapata huyu mtu figo imekufa. Unapata mashavu imevura. Kwa kidogo kitabu chake cha mazishi ya matanga inazungushwa mahali hapa, wakitafuta raha. Raha inapatikana kwa Bwana. Ukipata Mungu unapata raha. Kuna watu wanafikiria raha inapatikana kwa ngono. Nikienda kazi asubuhi, kuna zile streets zenye saa zingine napita nikichelewa, unapata makahaba wamejaa asubuhi, wamevaa mavazi mafupi, wamejaa pale, wanaita watu, wanajaa pale maana wanajua iko wateja. Kuna watu kabla waende kwa ofisi lazima waoshe rungu mahali pale, lazima waoshe rungu mahali pale, ndio usherati inazidi. Na ukiwauliza wale kina dada watakuambia huyu ni saa mbili hivyo, anakuambia alishapitiwa na watu wawili, anaongoja watatu, maana iko wateja. Kuna watu raha yao iko kwa kuosha rungu kwa makahaba. Tafuta Mungu upate raha ya kweli, raha ya kukudumisha, raha ya kukupeleka mbali. Yohana 10:10 inasema Mungu akupe hiyo maisha maradufu. Hakuna haja uende ununue kahaba na pesa yako, na pia ununue ukimwi, ununue kaswende, ununue pia kisonono na pesa yako. Pesa ambayo ungeleta kanisani ifanye kazi ya maana, pesa ambayo ungesaidia mtu, pesa ambayo ungelipia mtoto shule, unapeleka kwa kahaba. Au unatafuta amani na unatafuta furaha, unatafuta kujienjoy, lakini ile hautapata mahali pale. Kwa Yesu ndio iko furaha ya kweli. Sikia ile mambo ambaye Paulo alikuwa anaambia Timotheo. Tukisoma Timotheo wa pili. Mimi hupenda kusoma kitabu cha Timotheo, maana Timotheo alikuwa kama mimi. Umri yake kwa imezidi sana. Na ni kijana ambaye aliamua kupenda Mungu. Kwa hivyo pia ukipenda Mungu, Mungu anakutendea mambo makubwa. Timotheo ametajwa, aliandikiwa waraka si moja mbili na Paulo, maana aliamua, alifanya uamuzi kumpenda Mungu. Ukipenda Mungu lazima utajwe. Lazima utajwe. Hautaishi maisha ambayo hakuna mtu anakutambua. Ukipenda Mungu, kupenda Mungu imenipea manufaa nyingi sana. Unasikia tu simu, unaitwa, unahojiwa kwa runinga. Nafanya vitu ambavyo masomo yangu hayawezi. Lakini ni kwa vile kumpenda Mungu, lazima utajwe. Wakitaja watu lazima wakutaje. Wakiteua watu lazima wakuteue. Maana kupenda Mungu. Timotheo ametajwa maana alifanya uamuzi ya kumpenda Mungu. Timotheo alikuwa wale tunaita Indomie. Hakukuwa yule mtu ambaye ni Myahudi kamili. Baba yake na mama yake walikuwa mchanganyiko ya Mgiriki na Myahudi. Lakini aliamua kumpenda Mungu, akapata faida kuliko hata Wayahudi. Ni mtu ambaye alifanya uamuzi. Tukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 1:4. Waraka wa Timotheo wa kwanza 1:14. Paulo anaandikia Timotheo, anamwambia, and our Lord poured out his abundant grace on me and gave me the faith and love which are in you, ours in union with Christ Jesus. Hii ni Paulo anamwambia Bwana amenipa neema ya kiajabu nikuwe na ushirika na nani? Na Yesu. Alafu sasa tukienda wa pili, hizi tu ni mashauri ambayo ningependa uyatilie mkazo. Anasema through the power of the Holy Spirit who lives in us, keep the good things that you have been trusted to you. Zile vitu Mungu amekupa zitumie vizuri. Zile vitu hifadhi. Kama ni mke Mungu amekupa, muhifadhi. Chochote kile Mungu amekupa, hifadhi. Angalia Ibrahimu anahifadhi ule ajuza. Angalia baba ya Yohana Mbatizaji anahifadhi ule ajuza. Lakini we pale umeoa juzi, unaanza kuona mke wake amechapa, unaanza kuangalia wale wadogo wadogo. Wewe pale unaanza kuona mume wako amechapa, unaanza kuenda na vijana wadogo wadogo, atunajiita mumama. Biblia inasema hifadhi kile Mungu amekupa. Hifadhi huyo mwanamke, hifadhi huyo mwanamume, hifadhi watoto that have been trusted to you. Mungu zile vitu amekupa, muonyeshe unamrudishia shukurani kwa kuzihifadhi vyema. Kama ni kazi, onyesha Mungu shukurani kwa kuhifadhi hiyo kazi. Kama ni